Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena kukutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku, Tommy Flavour pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Tommy Flavour tunajua na wimbo wake, si Tommy Flavour tu, ni Alikiba pamoja na Tommy Flavour. Alikiba pamoja na Tommy Flavour wana wimbo unaitwa Huku na una siku 5 umetoka. Sasa hawa watu wamefanikiwa kumshusha Diamond Platnumz ambaye amekaa nafasi ya kwanza kwa wiki 3 mfululizo. Nafasi ya kwanza kwa wiki 3 mfululizo na ngoma yake ya Achi, akiwa amemshirikisha Koffi Olomide. Diamond Platnumz ngoma yake ikiwa na views milioni 8 ndani ya wiki 3. Na hawa Alikiba pamoja na Tommy Flavour wao wamekuja kumshusha Diamond, wimbo wao ukiwa na siku 5 na views una 675,000, lakini hapa ni lyrics video, haijatoka official video. Hii ni lyrics video ambayo iliachiwa. Sasa Mwijaku akaja kuandika ujumbe hapo kwenye page yake ya Instagram baada ya kuona ile nafasi ya kwanza ambayo Diamond alikaa kwa muda ameachia rasmi na King Kiba ameingia. Michuano ni mkubwa sana, Alikiba ameweza kuingia na amemshusha Diamond Platnumz. Mwijaku amekuja akasema kwamba kuna mtu kashatolewa trending na manguo yake kama mashuka. Hashtag huku tayari imempaza mtu mapema kwa asema kwamba huku tayari imempaza mtu mapema kwa sasa kimya kabisa. Amekaa kimya, amekaa kimya kabisa. Wasema I can't believe Mwijaku inaonyesha ameview wimbo wa Diamond lakini Alikiba hajaview. Nyie mahaters sio watu, zingatia red line. Wasema jamani, kumbe bado alikuwa namba 1 Diamond. Mondi ni kiboko jamani, nilikuwa hata sijui. Kumbe alikuwa bado anasimama nafasi ya kwanza, ndio umekuja kumtoa. Nyimbo ina siku sita, hata 1 million views bado. Huna aibu mzee baba, unamjilinganisha na Diamond. Wasema nani aliona Mwijaku kaangalia video nzima ya Simba, Simba na Simba Dangote nani, lakini juu hata robo hajawahi itazama. Wasema sasa siku 5 hata dalili ya kufika 1 million haina, alafu leo unakuja kujiita ni mfalme. Mfalme gani ambao upo nao? Mtu kakaa hapo miezi miwili na ushehe, acha apumzike na katoa nyimbo chache tu. Alikiba kila wiki anafumua ngoma. Hongera kwake, lakini amejaribu sana na hatimaye amefanikiwa. Wasema nyimbo imekaa hapo mwezi mzima kweli. Makalio yako wewe mpumbafu. Diamond hawezi kushuka na akiamua kukaa tena anakaa anarudi tena upya. Ukiangalia hapo video ya Chibu umeview, ya Alikiba haujaview. Yaani wewe ni mnafiki kweli kweli. Tulia wewe, jipanze, jiponze na utasikia tembo wanataka kuoa. Be careful usije vishwa pete wewe. Ila umefanya kazi sana na kesho utaachia dude mbwa wewe. Hapo mnataka mtakaa masaa tu. Diamond akiachia kitu ata trend yeye. Wimbo umekaa wiki 3. Wewe unadhani Diamond akitoa ule wimbo wake wa Mluzi na beat asipata chafuka? Bado trending ya jumla hiyo ni ya music, bado yupo namba 1. Wacha ujinga. Wasimwe jamaa, unamtaka nini mwanaume mwenzio muda wote kumwongelea? Asa kwamba hivi unapata muda wa kupumzika kwenda mkeo saa ngapi? Kwanza una haha kila kukicha, kwani mwezi wa kwanza ni tayari? Wasa kwamba ila hapo ukiangalia inaonyesha video ya Mondi umeview, ila ya kwake Alikiba haujaiview. Mpaka mtu mpaka kaachana na mziki, kaamua dili na show zake, ndo watu wanaona trending wanakuja kumtoa. Zero brain huko vizuri kudadeki, lakini nasemaje, Diamond ni maji, yani huyu hakwepekeki. Wewe kweli ni kipwite, hauna akili. Tunakukumbusha tu, Ibra anakuja kuchukua nafasi ya Quavo. Wasema baada ya siku 5 na ubize wa festival ndo mmefikiria kuja kumtoa. Yule ni jini bana, nyie jitekenyeni tu hapo, lakini yeye akitoa leo kesho anaingia trending, sio kama nyie mpaka wiki, halafu mnatamba kabisa kweli. Akibogoyo kala mwindi wa kuchoma, ila raza haijui.
Yaani nyimbo ishafikisha 3 weeks kweli. Video ya Mondi ameview alafu ya Alikiba hata hajaview. Nyimbo ya siku 5 inapambana na nyimbo yenye wiki 3 huko. Jamani wewe una shida. Wanasema kwamba ila wewe Mwijaku kichwa, anasema kwamba wewe Mwijaku kichwa boxi. Yaani mtu nyimbo inakaribia kutimiza siku 30. Sasa mtu ameachia namba wimbo ina siku 5 hajamtoa siku hiyo hiyo, bado mnakuja kumsifia kwamba amemtoa trending. Hauna akili. Wiki 3 tukiwa namba 1 umezikubali mashuka, umezikubali mashuka, ila yule hujaangalia hata inapendeza. Sema anaonyesha sana licha kuwa hana muda wa kupromote nyimbo tena, yuko busy na shows, lakini nyie mmeshapagawa kweli kweli. Sasa mbona wewe umeview wimbo wa Diamond alafu Alikiba hujaview? Kaka unatuchanganya mashabiki, wewe ni wa upande gani? Wasema sawa, tunataka naye maintain hiyo 3 weeks na view waongezeke kama Simba, lakini Simba la Masimba Dangote ataendelea kubaki namba 1, na wewe kielele chako kitakuponza, mpuuzi wewe usiokuwa na akili. Mashabiki wa Simba waliowasaliti kaenda Yanga wameshamgeuka na kwenda kwa Alikiba aliyewashika mkono, na mwanguko mkuu unaanzia hapo. Ili jamaa kweli chizi sana. Sasa mtu nyimbo ina wiki 3, ina watazamaji zaidi ya milioni 8, lakini huyu hapa ana siku 5, karibu wiki nzima, ana watazamaji hata 1 million hawajafika, halafu unakuja kumsifia huyo mtu wako. Mna akili nyie? Jitafakari kwanza kabla ya kuja kuongea huo upuzi wenu ambao mnauzungumza. Wasema kwamba jamani, wewe naye haunaga akili vizuri, jiangalie. Diamond Platnumz amekaa siku ngapi trending na wewe umekaa siku ngapi? Amekaa ameingia lini? Diamond akiachia ngoma hata leo straight anaingia namba 1, lakini nyie sasa mnateseka kupata hiyo namba 1 mpaka basi mnahangaika kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi tunalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you